Unajua kuna mengi yamefanyika katika kikao hiki cha maandalizi ya sensa ya watu na makazi kwa mwaka 2022. Miongoni mwa mambo hayo, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai aliweza kupata nafasi ya kuzungumza, na moja ya jambo ambalo amelifanya ni kuwatania kabila la Wamakonde, akiwagusia kuhusiana na namna ambavyo wanavyoweza kubadilisha majina wakati wa sensa.
Nakumbuka kulikuwa na sensa fulani huko nyuma wakati wa awamu ya pili, Mheshimiwa Rais alikuwa Rais Ali Hassan Mwinyi, si ndio jamani? Sasa kule Umakondeni kule Mtwara na Lindi wakamfuata mzee mmoja Kimakonde. Rafiki zetu Kimakonde huwa wanahamahama. Sasa akihama anakuwa na jina jipya kule anapokwenda, akihama tena anakuwa na jina jipya, akihama tena anaweka jina lingine. Sasa siku ya sensa akamfuata, mzee, tumekuja tunataka kufanya sensa, tutakuuliza maswali. Na mimi chencha chitaki mambo yenu haya, mimi sitaki kabisa, niache. Kama jambo hili la serikali tena la sheria, ukileta mchezo tunamuita mgambo hapa, mambo yatakubadilikia. Akasema jamani, mimi sitaki. Wakambembeleza, mwisho wake akakubali. Haya, kwa kuwa mnalazimisha sawa. Wakaanza la kwanza, majina yako? Mimi naitwa Ali Hassan Mwinyi. Wakati huo Ali Hassan Mwinyi ndio rais. Huyu anatuletea mchezo huyu sasa. Lakini wakati huo ndio jina lake katika kitongoji kile na mtaa ule, ukiwauliza wananchi Ali Hassan Mwinyi wanamjua, yule pale. Kwa hiyo kuna vituko vinavyoendana na mambo ya sensa. Tunawatakia kila la heri waandaaji. Tunawaahidi sisi kwa niaba ya wenzangu wote mkoa wa Dodoma tutahakikisha kwamba kwa kweli tunafikisha ujumbe na mnapata ushirikiano wa kila aina ili tuweze kupata takwimu halisi zitakazosaidia sana katika kupanga maendeleo ya nchi yetu.